Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV kwa kutuchagua siku zote kwa ajili ya exclusive interviews. Na siku nyingine tena tukiwa na Ricardo Momo kuzungumza mengi sana yanayojiri kwenye upande wa michezo kama media yake, na hivyo ndo alivyosema, kwa sababu kila wiki lazima tumvizie na tumvamie kwa ajili ya kupata updates zinazohusiana na michezo. Ricardo Momo, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Na unajua kwanza ukiona media kama hivi na kufuata mara kwa mara, tunafarijika sio wenyewe. Usifikiri labda tunakuwa tunaona matoboa, hapana, tunafarijika kwa sababu tunaona kwamba tunachokifanya watu wanakiona. Unajua, na hakuna mtu ambaye anaweza akamfuata mtu asiyekuwa na faida naye. Kwa hiyo mimi nashukuru kama hivi nikiona simu zenu nafarijika, nasema yes, ndio maana mimi napata nguvu ya kufanya. Unajua mtu ukiwa mtangazaji afu unashangaa hata nanilio basi tena tama yani kuna tena Manara TV tena kutafuti. Ambao kipindi fulani wakati mnaifungua hii sikuona simu zenu, mnichanganya sana. Naona hawa kazi yangu haioni ama. Lakini baada ya simu kupatikana nikasema mashallah, kweli kazi yangu imekuwa. Si jambo dogo Manara TV unajua. Si jambo dogo, jambo kubwa sana. Kwa kipata bahati kama hivi kila wiki unakuweka hapa. Inabidi tufanye mpango sasa wa mshahara uingie jamani.
Kwamba tuongee vizuri.
Tupishane manake. Sisi tuuze content nyinyi tuuzie pesa.
Basi hilo limeisha, lipo ndani ya uwezo wa Mkenge.
Basi jambo limeisha. Bwana mkurugenzi.
Bwana Ricardo, moja kwa moja twende kwenye story ambayo imeshika sana headline siku ya jana, yaliyojiri kwa Feisal Salum ya hamia kwa Prince Mpumelelo Dube.
Sasa na siku zote naambiwa ukiona hata kwenye familia, ndoa, mtoto akiwa mjeuri basi jua kuna mtu yupo ambaye anamfanya jeuri. Na ukiwa na mke pia anakuwa mjeuri basi jua yupo kuna watu watasababisha mkeo awe mjeuri. Hakuna mtu ambaye anakuwa mjeuri kwa sababu tu. Hakuna. Upo ujeuri ule labda kuwa mvivu mazoezini, vitu vya kawaida hivi tunaona hata kwa wachezaji wa zamani huko kina Ibrahim Ajibu kipindi tunasikia sifa yake, tunasikia bwana mvivu bwana hivi na hivi. Lakini ukienda kuna ujeuri umefikia mpaka mtu asema bwana nataka talaka yangu. Basi hapo kuna jambo mawili. Aidha mapenzi yamekwisha kweli, yani yamekwisha, au kuna kidume huko nyuma kina mseseisha, inamsaidia, Shawazuri afu kidume kina sifa zote. Unajua zile, unaona sifa moja saa nyingine.
Imekamilika.
Saa nyingine una sifa moja tunasifiwa. Afu kidume sasa ana sifa zote. Saa nyingine riziki nayo, mipango ipo, ana mvuto. Shawa mzuri.
Na sifa umesahau hapo. Sifa gani nyingine hapo umesahau?
Kwenye mvuto.
Umesema mvuto, hela na nini?
Yaani pesa, mvuto na pia na nini ile jambo la tatu analo. Kwa hiyo lazima akuyumbishe. Ndio hii issue unayoiona hii ya Prince Dube. Dube ukiangalia historia yake na Azam FC, Azam ndio umetutambulishia Dube kwa Watanzania kwamba kuna striker anaitwa Prince Dube kutoka Zimbabwe. Hakukuwa na mwandishi wala Mtanzania yote ambaye anamfahamu Dube. Lakini Azam alituletea na tukaona uwezo wake msimu wa kwanza tu. Na kila mshabiki wa vilabu vya Simba, Yanga hivi vikubwa walitamani kupata huduma ya Prince Dube. Amekaa misimu takriban 4. Mchezaji kuna vitu huwa vinamvutia zaidi katika mpira. Cha kwanza mchezaji ni pesa, maslahi binafsi. Lakini baada ya maslahi binafsi, mafanikio pia. Ili anapokaa na watoto wake, ba mimi nicheza Tanzania, klabu fulani, tulikuwa mabingwa mara fulani, mara fulani, bingwa tuchukua kombe hili, tuchukua kombe hili. Na sasa hivi ukiachana na huo bingwa, kinachovutia zaidi pia sasa hivi kwa wachezaji hizi nafasi za kucheza mashindano ya kimataifa, kwa sababu wachezaji wanakuwa wana malengo makubwa. Kwa wanaona kuna nafasi ukipata ya kucheza michezo ya kimataifa, kuna CV ukitengeneza inakuwa rahisi wewe kupata platform ya kuuzika katika vilabu vingine, ukapata mshahara mkubwa zaidi ambao unachukua. Sasa kishaona mchezaji hao vitu kama hivyo vinakosekana kwa alipo, hata kama una uwezo wa kumpa kimoja, lakini vingi vinakosekana. Mwanadamu anatakiwa apate vingi, kimoja kikosekane, hiyo at least. Lakini akipata kimoja afu vingi vinakosekana, huo ni mtihani. Shamba nzuri. Kwa sababu ukiangalia anaona vingi labda vinakosekana. Kwa hiyo anaona sasa, afu ukitazama sasa pande hizi zingine kuta watu wanakuwa na majina makubwa. Mfano kama leo hii ukiangalia ule Fredi labda Jobe Gwede, utafikiri labda wana misimu miwili.
Sasa afu Dube kiangalia na msimu minne share hapo. Wewe unasaka sio 5. Anaimbwa tu Prince Dube, tena kuimba kwake tofauti. Tena yeye atumie nguvu sana ili mpaka aimbwe. Lakini wenzie tu nataka kukosa goli mtu anaimbwa. Leo hii hapa tunamtaja Fred hapa na goli ngapi? Kukosea kwake tu tunamuimba. Yaani si anakosea kisha, yaani ukisikia Fred kama Fred, yaani sio kama anapatia, kukosea kwake tu tufanyaje? Tunamuimba. Kwa hiyo wanaona wachezaji wanaishi pia. Wanakaa kwenye mitandao ya kijamii wanaona wenzao jinsi wanavyokuwa wakubwa, wanavyotukuzwa. Kwa sababu akiangalia kweli riziki inapatikana labda, lakini akiona kuna vitu vya sasa havipatikani na mtu akiwa na future kubwa, kwa ana haki, afu na akiona hiyo bahati imebahatika sasa, yani hiyo bahati labda kaipata sasa ya vile vilabu ambavyo wanavyoviona vi magiant wakubwa, na watu wanaanza na mazungumzo mazuri kwanza na kuahidi, bwana unachukua ngapi huko? Mimi kuna chukua 15, tutakupa kama hiyo. Sasa 15 sinaipata kule. Tena huku nitapata na thamani zaidi. Basi lazima kidogo purukushani zianze, ndo kama hivyo. Na uzuri kwamba yeye hakutaka kwenda, hakutaka kutumia kama njia anatumia Faisal. Faisal yeye alivunja tu tetu lake tu kwenye account, baadaye hapo jamani, nduki. Lakini yeye kaandika barua. Lakini ilianza kutokana na migomo pia mwanzo ya kujifanya na ameumia, injury nyingi, kumbe akipimwa na daktari yuko vizuri tu. Lakini sasa mimi bado siko sawa. Mchezo kama minne amekosa. Na mchezo mwisho kwanza ilikuwa na Simba Sports Club. Huo ndio mwisho. Unafuata kakasabu. Baada hapo minne Azam wamecheza. FA wamecheza tena ligi tatu zote amekosekana. Hayupo hata kwenye kikosi. Na timu imepata matokeo. Ndio maana Azam imewapa jeuri ya kusema mwenye pesa aje.
Timu ya kwanza kabisa kuhusishwa Prince Dube ni Young Africans.
Ndio timu ya kwanza kuhusishwa nao. Na inaweza ikawa hivyo kwa sababu unajua mara nyingi tu wanaangalia trending. Trending wanaangalia ni club gani kwa wakati huo ina thamani ya kufanya hilo jambo. Shava mzuri. Na iko hivyo hata duniani kote. Hauwezi kuhusishwa mchezaji ikiwa kwa wakati huo thamani hiyo huna. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kwa klabu za Tanzania, klabu ambayo inayovutia sasa hivi na kwa mchezaji wote mwenye class kama Dube, watu wana question kwanza Yanga. Ushaba mzuri. Kwa sasa kama ni na kweli sasa kama na pia ukiangalia na matukio yaliyotokea hapa nyuma, namna ya transfer za wachezaji zilivyofanyika hapa kwenda uko Azam kutoka Yanga, basi na tukio kama hili ukiliangalia unaona kwamba mbona same same. Na mara nyingi Simba hanaga adabu mbaya kwa Azam. Nielewe vizuri. Simba hanaga adabu mbaya kwa Azam. Na wala Azam hanaga adabu mbaya kwa nani? Kwa Simba. Ila Azam wanao adabu mbaya kwa Yanga na Yanga wanao adabu mbaya kwa Azam. Shwaboy ufikiri uliona. Na Azam nao uliona kwa Ngasa, kwa Dumayo, Didier Kavambagu, ushauri nzuri, kwa Bangala, kwa naniliu pia kwa Faisal Mona, wachezaji watano nafikiri umeona. Lakini Simba wananufaika pia kupitia hizi vita za watu wawili. Walinufaika Simba kati anajitafuta ina kiungo Patrick Mafisango marehemu 2012. Azam unakorofishana naye, anakaa mlevi, anamtoa pale kwa mkopo pap, wanaenda kuinua Simba. Simba anachukua ubingwa, anampiga Yanga goli 5. Nafika fanya vizuri mashindano ya kimataifa, kwenda kutolewa na Al Ahly Shandi. Baada kidogo Simba ingia group stage, watu na Al Ahly Shandi raundi ya mwisho. Baada ya hapo 2013 kitu kama hicho, 13 no 14 15 kitu kama hicho. Nafikiri 13 14 Ngasa anaigomea nyuma kidogo huko, nafikiri anaigomea Azam, anaonesha mahaba yote na chumba ka jezi ile ya Yanga. Ipo Azam, anapaki gari Jangwani, anakwenda kucheza, basi linampitia na pia sio Simba, niko maeneo ya Msimbazi hapo, kumbe gari kapaki Jangwani, basi linampitia Msimbazi na inaenda kucheza mechi Taifa. Basi la Azam kipindi kile ilikuwa na tabia hakutani kambini, kila anapokaa hapa mchezaji pale unasema tu kituo chako bana, nipo Jangwani hapa, inakupitia basi lao lile. Kumbe gari Ngasa kapaki Jangwani, yeye anasema bana location ipo Msimbazi hapa, inampitia gari mpaka Taifa. Azam wakajua wachofanya wao watu Hanif Haina shida. Peleka kwa mkopo wapi? Wekundu wa Msimbazi. Mwa Simba anavyonufaika na Azam. Ikatoka hapo tena wakina Bocco wana wakati mgumu, hakwenda Yanga. Wametoka za nani Azam wameenda Wekundu wa Msimbazi. Na umeona Simba ilivyo, na kila usajili ambao unakwenda kwa katuo Simba unanufaika. Kasoro Ngasa tu ndo kunufaika naye, hawana kupata mafanikio. Lakini usajili wa Mafisango ulionufaisha na Bocco pia ulionufaisha. Na hili pia ni matokeo la Dube. Kwa huenda pia ikawa bahati tena kwa upande wa Simba. Kama Yanga ambao wanahusishwa na hilo dili watashindwa kufuata masharti ya Azam wanavyotaka. Azam ni haogopagi kupoteza. Tena hususan kwa mnyama ndio kabisa, ni wapo razi hata timu nzima wapeleke mnyama. Anaweza hata siku akaamua tu na akasema bwana haya wewe Kiple, wewe Bangala, wewe na Faisal nendeni kule. Mtakutana try again huko atawapa form. Yaani hana tabu. Try again achukue, yaani hawana tabu hiyo. Kwa hiyo sasa ina maana Yanga atakiwa kufuata kama alichofanya kwa Sure Boy. Sure Boy ni mapenzi tu alikopo nao na Yanga kipindi kile. Yaani sasa mimi Yanga. Sasa na ma professional mara nyingi wanaangaliaga, na ukiangalia thamani ya Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa hata ya ndani humu hakupishana sana. Kwa mtu anapoambia bana basi wewe sini yako ondoke haina shida, sisi nakupeleka kwa mkopo kwenda Msimbazi. Sina mwa klabu. Anaona haina shida. Mimi pana ukiangalia klabu kama Simba jinsi ukitazama mbali kakosekana Dube tu. Nafikiri naelewa. Sema vizuri.
Kuna uwezekano fulani hivi.
Yaani haya mambo yametokea, sio yani sio la ajabu, yani kama likitokea sasa hivi kwa Azam kufanya hivyo kwa Simba sio la ajabu. Ila na Azam na Yanga kufanya hivi si mambo ya ajabu. Yaani Azam na Yanga haja kukaa meza moja, yani meza moja ya amani haja kukaga miaka yote. Hata ukisikia maangamizi makubwa anayofanya Azam sio kwa Simba, kwa Yanga sha. Kwa Simba washaye kufanyaga tu kwa Singano kipindi kile. Fanya kwa Singano kwa Simba. Shafa mzuri, fanya kwa Singano, lakini matukio mengi sana wanafanya kwa upande wa tena, na kwa Simba kwenyewe wanavyofanya waliataka wao tu yawe makubwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye radio kipindi kile, kwa sababu ya marehemu na niliu marehemu Anspop. Lakini nyinyi Azam itakufanya kimya kimya tu. Lakini kwa Yanga wanasikia raha hata kuyatangaza. Yaani wana enjoy yani kuifanyia umafia Yanga. Sasa hapa maana yake Yanga anatakiwa sasa yeye asitake tena kurudisha umafia. Yatakiwa aende njia, yani mfano mtu anapokukosea maana yake anatakiwa umfundishe kwamba wewe ulikosea hivi, ulikosea hivi, ulikosea hivi. Mpaka na siku ya pili aone haya, si ndio? Sasa na yeye akitaka kufuata njia zile, maana yake itakuwa ni mchezo sasa wa kuchezeana nyakati kwa nyakati. Na siku tena tutakuvizia pia na wewe. Na nyota yako nao pale. Na ingia mikataba inakwisha. Wewe unasema bana mimi nitakupa 20, watu kama nitakupa 50. Watu wanataka hela. 50 tena tunaanza kushoto kulia. Kwa mpira kibongo 50, bora yani bora nisiwe na jina. Lakini mimi nichukue hii 50 yangu. Kwa hiyo cha msingi sharti Azam ameweka milango wazi, na klabu mchezaji haruhusiwi kuongea klabu nyingine endapo anapokuwa tayari ana mkataba na klabu. Ya mkataba wake ukibaki miezi 6 anaruhusiwa kuzungumza na klabu nyingine. Lakini ikitoka ruhusa kutoka kwa klabu yenye kumiliki mchezaji kwamba amefungua milango, basi mnaruhusiwa kwanza mazungumzo. Tena kama mimi ningekuwa ndio rais au nani, si wamesema jana usiku, mimi sasa hivi na submit offer tu. Kwa sababu kidogo watikisa kwanza, una hatia na 200 dola 200,000. Bwana hii hapo msemaje? Si bado 100 tu hapo. Oh, piga na unaongeza na 50. Unajua wakati mwingine unajua history za football sio tu kuchukua makombe she. Hata kufanya mambo ambayo hayajawahi kufanyika, hiyo ni history. Yaani mfano bwana, kama mfano leo hii katika nchi hakuna historia ambayo iliyodumu ni kubwa kama historia ya kipindi kile Azam alivyomchukua Ngasa kutoka Yanga. Walimnunua sababu haijawahi kufanyika kipindi toka enzi zamani kuhusiana na wachezaji mpaka mtu wa free agent unajua. Lakini walimnunua kutoka Yanga Azam kipindi kile. Tena wakati huo mwenyekiti wa Yanga alikuwa marehemu yule ni Ivan Madega anaitwa. Madega marehemu. Imani Madega. Aliwauzia Azam Tena aliozia sio milioni 40, sijui kipindi kile ilikuwa kubwa, milioni 50, milioni 50. Tukajua mpaka mshahara Ngasa, tukaujua kipindi mshahara Ngasa ilikuwa ni mkubwa, sio milioni 2 kwa kipindi kile. Wakati Yanga kwa chukua 400,000 Ngasa. Katoka Kagera Sugar za Yanga pale anachukua 400,000. Lakini Azam amemdabia. Baada hapo akampiga ofa akampeleka mpaka West Ham. Yusuf akampeleka kufanya trial kule, akakutana na Jeff Franco Zola, akarudi hapa, akapeleka Marekani City Sound, akacheza na Manchester United juu Ngasa. Kina Vidic wala kina Rio Ferdinand wala kina Luis Nani kacheza nao, kazima nao Ngasa. Kamuumiza Rio, jo Rio yuko barafu kwa sababu ya Ngasa. She. Kwa hiyo Azam, kwa hiyo nani yani walituonesha hivyo Azam. Na tulifurahi. Sasa manake mnapokuja kama sasa hivi Yanga unavyoona engineer malengo yake na target yake, lazima pia uoneshe sura nyingine mpya ya mpira wetu kwa mabadiliko katika njia kama hizi. Hivyo unaonaje ukisikia Yanga yapeleka ofa ya dola 300,000 kwa Azam FC? Unaionaje sura yake? Muona raha yake? Afu nani? Prince Dube. Na kuna wakati shekhe, sio kila siku cha bure tu kitakunufaisha. Kuna wakati pesa nayo itakayo itumike ili kurejesha furaha yako. Ulikuwa na Mayele pale mfano. Deni nasemaga ulikuwa na Mayele, kaondoka Mayele. Sio bure, watu wamemnunua dola 400,000 ametoa. Sio yako hela 400,000 tena shehe. Na yeye kwenye Mayele pale toa naye pale. Piga hodi sehemu kama hivi na mtie mzinga, shughuli maisha. Kama wao kuna tania 7 kamili na yeye sasa tania 7.5. Bwana huyu mkataba wake kuvunjika. Au muda mwingine sasa unamwita mchezaji njoo, hiyo za Ulaya anafanya. Hiyo ilifanya PSG kwa Neymar. Baba sikiza bwana wa mdogo wewe, vipi nakuaje fresh mpango mzima sisi tunakuitaka. Kweli eh. Wakapiga mazungumzo mshahara wakadabo kwanza. Hapo Neymar hapo ndo katoka kuongeza mkataba mwaka mmoja, anaongeza mkataba mwaka mmoja. Afu kipengele chake kuvunja kipengele ule mkataba ni euro milioni 22, euro milioni 222 kuvunja. Kwenye baka kaisi kama labda kipengele kitakuwa amna timu ambayo akafika hela hii. Ni hela nyingi sana. Angalia hata hivyo wampa wakajua hii hela nyingi, euro milioni 222 hii nyingi inaweza kufika mtu wote. Hapo Neymar akaongeza mkataba miaka 5, akatumikia mmoja kwa miaka hiyo 4. Watu wakaanza naye kumtongoza kidogo kidogo Neymar, na ni binafsi ile. Na wamepata nguvu wapi? Kile kipengele. Bwana kumbe kipo kipengele haina shida. Tuzungumze. Kwa hata ikija klabu kikushtaki, unadi na kipengele kile. Endapo shtaki kuna kipengele kipo kimewekwa cha kuvunja mkataba, unadi nacho kile. Kwa watu wakazungumza naye mpaka wakasikia yale maneno. Wakaona wajamba kwenye mai yao. Miaka kwanza kwa sababu wakajua hata kuja mezani tuwauzie, sisi tuwezi kumuuza. Na hawezi kutoa hiyo hela. Sababu mtu anaona kama jambo gumu kufanyika. Sasa hiyo inaonyesha kama jambo sio gumu, jepesi ili jambo. Milioni 700. Si ndio hela ambazo hizo wanazowaahidi wachezaji hizo. Nimesikia moja kawaidi watu milioni 500 akatoa 100. 400 onyoya. Nimesikia hiyo.
Nani wewe?
Tutazungumza baadaye. Sasa
Yaani ameahidi kwenye nini?
twende huko sasa. Sasa
Ndio tungependa tugusie hapo kwamba kuna mtu ameahidi milioni 500, ni timu imeahidiwa au mtu binafsi?
tutarudi huko, tutarudi. Sasa hapa wale PSG sasa wakawaambia Neymar ngapi?
Umegusia hapo milioni 500, hapo tarudi
Hapa nitarudi. Nitarudi hapa. Hapa naona hapa nitarudi. Tena hivi alama kidogo umeiona hiyo. Wale nimeiweka hivi.
kwenye milioni 500.
Wale PSG
Hiyo moja ni milioni 100 imetolewa, bado 400.
nimeiweka alama hii, yani hii alama hii. Kwamba hapa ni unikumbushe bana Momo turudi hapa.
Nitakukumbusha.
Ile PSG wakamwambia bana haina shida. Si tuongee na wao. Sasa wewe nenda kaongee nao wale, waambie nataka kuvunja mkataba kama alivyofanya Prince Dube. Neymar akarudi kwa mimi nataka kuvunja mkataba. Wakamwambia kipengele tunakijua hiki hapa nakitumia hiki. Sheria kuvunja mkataba hela uwape klabu. Apeleka kwa shirikisho. Tubwiji shirikisho inapokea, afu shirikisho ndio inatuma kwa klabu. Bwana mzigo wenu umeingia hapa kuvunja mkataba. Ina maana shirikisho wakutoe wao kwenye usajili ule. Tupuchi wakumwage.
Wakumwage.
Afu shirikisho la bwana mzigo wenu wa Neymar wa Dube umeingia huko kutoka Yanga tuchi. Nyinyi mkiupokea tupo kacha free agent. Kesho Yanga wanamtangaza Prince Dube weka Jangwani. Ndio fanyika Neymar hiyo.
Ndio ile is green and yellow.
PSG akampa mpunga wake Neymar, kauchukua mpaka naniliu. Kwanza kaenda kuwaya kwanza, jamani ndio mimi ndio Kweli ya kweli hiyo. Huyu kachukua mpunga wake mpaka La Liga. La Liga alifunga milango kwanza, hataki kupokea ule mpunga, kama mtapokea tu. Akaupeleka cash. Mtwa kauacha La Liga. La Liga akauchukua tui kwenye akaunti ya Barcelona. Barcelona wana vile tu. Thank you Neymar. Yaani jambo ambalo waliona wao haliwezekani, watu wameliwezesha. Vipengele vya kuvunja mkataba ni bilioni, euro bilioni inaanza milioni 500, euro bilioni 1, humo ndo anaanza huko. Euro milioni 500, 700 humo. Yaani ule kaja nani ndo anachukua 150. Yaani wewe unaona huu muogo. Lakini wale wote wale unajua quality ya maana kina Vinicius kienda kina Rodrigo wote wale euro bilioni 1 ili mtu asifike kwenye bilioni 1. Lakini wapo wewe watafika huko. Dunia hii watu wana pesa sasa. Kwa hiyo na yeye lazima uoneshe sasa kwamba wao wamesema hii 300,000, umeona nyingi. Sasa yeye wamshangaa Dube anapiga simu na tatu. Umetoa wapi Dube hiyo tatu?
Wewe ulitaka tatu.
Lazima shtuke umetoa wapi Dube hiyo tatu? Kumbe kuna mwamba tukatulia namna ya choko na meno namna hii. Si tarudi hela yako, si mmeingia robo finali bwana. Au unaogopa mkenge? Mshaingia robo, kwani usilinge sasa na mafanikio? Maki kama Simba, Simba inaingia robo hizi robo tano hizi. Sasa robo tano mia yote hiyo si tumia vizuri, unatumiaje? Excuse me, wazungu wanasema hivyo. Sio vizuri. Kwa vitu kama hivyo. Kwa lazima kuna nyakati tuoneshe mabadiliko. Na moja ya mabadiliko yale ambayo watu wanaamini hayawezekani. Kwa sababu mfano wao ukiangalia Tanzania wengi walivyosikia milioni 700 hiyo walivyotaja Azam, wengi wanaona kama ni ngumu. Lakini katika football ni hela ambayo ni nyepesi tena inarudishika. Kwa sababu hapo ukimpa mshahara pamoja na usajili wake si chini ya B.1 au mpaka 0.5 inawezekana hivi pesa. Na ndio klabu ikitaka kuwa mfika malengo. Hivyo mfano leo hii kama ile Yanga, yani ukiangalia Yanga jinsi ukiangalia leo hii wakakubali wale kutoa hiyo pesa. Una mtu kama Dube. Afu Dube usimpange namba 9 wewe. Unampa winga ubavu mmoja huku kama na pea pea. Ndani una Pacome, una Masizingeli. Unazoazoa. Juu na Gwedi ambaye mzee kureceive. Tabulinza kimeslan kabuti. Wewe lako hairudi kweli?
Na robo umeingia.
Haula wala quwata. Azam fei moja tu alienda kuibadilisha. Azam. Fei huyu kamboost mpaka Kipre Junior kamboost. Akawa balaa msimu huu Kipre Junior. Ya zaidi kawa balaa zaidi kiungo chake kama Busquets pale kati. Kwa fei huyu.
Anacheza kama ataki hivi.
Kwa fei huyu. Sasa wewe mfano na yeye unaonaje ukimchukua Dube huyu? Ata boost wote wale.
Kwa zile tano zinaongezeka.
Bila pesa shekhe. Wewe kama hela yako unatumia vibaya shughuli zako.
Bwana Momo, hayo ni kwa upande wa Dube. Kitu kingine ambacho kinasifika sasa hivi katika ukanda wetu wa Afrika ni kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania, timu mbili, Simba na Yanga kufuzu robo fainali. Historia imeandikwa, pengine ungetamani timu zetu kufika hatua gani hasa? Tukiona Simba sasa ni mazoea kwa kuingia robo fainali.
Sasa kwanza ni jambo kubwa sana katika nchi kwa sababu si nchi zote zinaweza kufanya, bali ni zile nchi magiant. Nazungumzia Algeria, nazungumzia Morocco, Morocco shafanya Wydad na Raja, nazungumzia Al Ahly na Zamalek, nazungumzia Mamelodi na Kaizer Chiefs, waliingia wote robo finali hawa. Hapo nazungumzia TP Mazembe. Kongo nafikiri ilikuwa ni Mazembe peke yake.
Mazembe na AS Vita.
Havitaja kuingia robo finali. Haja kuingia robo finali. Kongo ni Mazembe peke yake.
AS Vita 2017 shirikisho ya
Vita shirikisho, sio Champions League. Kongo hajawahi kufanya hichi kitu na hakika katika miaka hii ya karibuni. Toka mfumo ubadilike. Toka mfumo ubadilike wamefanya Morocco, wamefanya Algeria, hata Algeria yenyewe na mashaka hawakufanya Algeria. Toka mfumo ubadilike. Wamefanya Morocco, wamefanya Misri, South Africa na sisi ndio tumefanya. Sio nzuri? Kwa hiyo hii ni improvement kubwa katika nchi yetu, katika soka la nchi yetu. Lakini sasa improvement hii inatakiwa sasa ikanogeshwa kwa sababu wote hawa waliofanya hivi, mwaka ambao wameingia Zamalek na Al Ahly wamecheza finali.
Ushafahamu vizuri, wamecheza wenyewe kwenye finali CAF Champions League. Mwaka ambao waliingia Raja na Wydad robo finali, si ndio? Walicheza nusu finali na mmoja wapo akacheza finali ambaye ni Wydad. Ushafahamu vizuri eh? Mwaka ambao sasa alikuwa bingwa Wydad nafikiri mwaka ule. Kwa sheria vizuri hapo. Kwa kombe lilibaki wapi? Mwaka ambao ziliingia timu mbili za South Africa robo finali, mmoja alicheza finali ni Kaizer Chiefs. Ushafahamu vizuri eh? Japokuwa walifungwa finali na Al Ahly. Sasa maana yake kila albabu mpigi. Kila timu ambayo inacheza, yani kila nchi ambayo ilishiriki timu mbili kwenye haya mashindano ya CAF Champions League hatua robo finali zilifika finali, sio zote, hata moja, na zilifika nusu finali.
Kwa uhakika wa nusu finali.
Sasa hapo maana yake kwamba mna advantage ya kufika mbali, hiyo ni advantage. Sasa kuhusu performance sijafahamu, lakini timu zote zimeonyesha ambazo ziliingia robo finali timu mbili mbili, zote zilifika finali. Nchi mbili zilibakisha taji, lakini nchi moja zilishindwa kubakisha taji. Ushafahamu vizuri? Kuna sisi tumepata advantage hii katika mataifa makubwa yale matano majanti wale, sisi tumebahatika kuwa wanne kuingiza timu mbili kwenye robo finali. Kwa kama ni wanne, maana yake sasa inapendeza zaidi kuona timu yetu mojawapo inafika finali. Ushafahamu vizuri eh? Na hapa inatupa elimu gani? Inatupa elimu kwamba sasa hivi sio tena wepesi katika mashindano, si ndio? Sasa hivi tushakuwa wazito. Maana inamaanisha uzito, unaweza ukawa mzito na usitambue kama mzito. Sasa hivi katika top 8 si tupo. Maana top 8 ndio wanabaki ile miamba. Al Ahly, Mamelodi hao ndio wanaibaki top 8. Sasa taka uangalie, je, hizi sajili zako zinazofanya zinaweza kukupambanisha na hawa majiants hawa nane wenzio ambao unabahatika kubaki nao ili uweze kubaki timu nne mpaka kufika finali? Jibu ni uongo. Sasa ikiwa una uwezo kucheza mpaka ukabaki timu nane, maana yake usajili wako uliofanya umeweza kudhibiti, yani umeweza ku maintain kuwapita hawa preliminary, first round mpaka group stage, yani umeweza kuwadhibiti, yani kuwapita. Ila wewe kuendelea sasa kutoka robo kufika nusu finali, maana yake hapo unakwama. Lakini unakwamaje? Sasa ndio mara nyingi tunashindaga kuelewa hapa elimu yetu hapa. Mara nyingi tunaweka sana kufa kiume, hii ndio mbaya. Unaposema umekufa kiume, maana yake ilikuwa ni sahihi kwenda, ila tu imetokea bahati mbaya, ndio maana kufa kiume. Lakini tunakwama kwa sababu tunakutana na vilabu vyenye quality zaidi yetu. Sasa ili uweze kuvuka hapa unahitaji nini? Mawili. Ule mwenye quality ashuke awe kama wewe labda, au wewe upande uwe kama yeye. Je, ukisubiri Mamelodi ashuke au Al Ahly ashuke, je, na wewe utabaki na level hiyo hiyo? Maana yake naye utashuka zaidi. Kwa maana yake kumbe unatakiwa umfuate pale alipo. Na unamfuataje? Ndio mambo kama haya tunawasema. Timu yako unapoiona ni bora, ina mapungufu sehemu fulani, tumia pesa weka. Tumia pesa yako weka. Kwa sababu tayari ushakuwa na uwezo. Yaani kwenye safari yako wewe una uwezo kwamba unakimbia kila siku, Mungu unakimbia, lakini ukifika mbele ya kukimbia unakutana na labda msingi mrefu wa mto, unashindwa kuvuka, kwa unageuza urudi tena nyuma. Sasa huu msingi inabidi ufanye sasa kama hili, ujifundishe kuogelea au uruke. Ushafahamu vizuri eh? Sasa kwa hiyo ina maana hii mimi niweze kuvuka hapa na kwenda kule ng'ambo ni safe. Inabidi nina sifa hizo, niruke au nijifundishe kuogelea. Jifundishe ili the way unavyozidi kukimbia uongeze jitihada ya kukimbia zaidi. Si uvuke ule msingi. Kwa ukivuka msingi unaweza ukaenda mbele zaidi. Sasa ikiwa kiasi kwa Mungu unatosheka tu ukifika mpaka pale, nimejitahidi bwana wewe. Huu ni maji yale. Maana yake utaishi hapo hapo. Sasa hapa kilichobaki ni jitihada ya kuongeza na kusajili usajili mzuri wa kuifuata ile level ambayo tunaibaki nayo namba 8. Kwa sababu hii kuingiza timu mbili, hii ni saini tosha Kwamba walichokifanya sijui, yani kinachofanyika katika nchi yenu kimefanyika ni asilimia kubwa ya nchi yenu inaendelea. Sasa nyinyi ya maendeleo mnanufaika nao vipi? Sio, unaelewa? Kwa sababu maendeleo ya kwa design sio tunasema tu, kuna vitu vingi kunasema. Kuna maendeleo alafu kuna wenyewe wanasema mafanikio. Sio nzuri eh? Ehe. Mafanikio ni malengo uliyojiwekea. Yaani mfano sisi tunataka bwana, mfano mimi nataka kwa shule tu nipate kazi Wasafi. Ukafanikiwa kupata kazi, au ni mafanikio. Je, baada ya kupata ile kazi utafanya kuwa ni yani utapata maendeleo sasa? Si lengo ufanye kazi Manara TV. Ushakuwa Manara TV. Sasa hii Manara TV sasa utapata maendeleo kupitia Manara TV. Sasa hapo ni wewe mwenyewe sasa. Either uendelee ama usiendelee. Shamba mzuri. Sisi mpaka sasa hivi ninachokiona hapa, ni mafanikio tumeyapata. Sasa haya mafanikio tuyafanye kuwa maendeleo. Kuna moja ya maendeleo ni lazima kuhakikisha tunafuata ile protocol na misingi ya mpira unavyotaka. Mpira kuna sehemu unahitaji utumie pesa, tumia pesa. Mpira kuna sehemu unahitaji, yani unahitaji watu wanaamini utauza, wewe uuzi. Si umeelewa vizuri? Sababu kila unaposogea pia wanaonekana wachezaji wako wanaonekanwa, sababu wanacheza vizuri, wana perform. Na alivyo mchezaji kama unavyomwona mwanamke vile, akishajua yeye mzuri tu, atajipula vizuri, imagine apita barabarani asikia hata miruzi. Huyo ndio alivyo mchezaji mpira. Yaani mchezaji mpira kila kiperform maana yake kwanza anataka kushawishi wewe uweze kumbakisha. Pili, anataka kuangalia market yake inasemaje. Ndio kama mwanamke mzuri she. Taupula vizuri, asiposikia miruzi anaweza kutoka mganga, babu mpita siku ya tatu sijatongozwa. Sio kama waongee wauni wanasikia raha tu ile. Oyo bibie ndio mchezaji mpira kwa namna hiyo. Sasa lazima na yeye mwanaume sasa uweze kujidhatiti sasa. Kwamba hata kama kitokea wamba naye pia mwamba. Haya achomoki huyo.
Uwe na nguvu ya kuita
Naye aseme na mume wangu. Yaani naye heshima ile.
Momo.
Ndio naniliu, ndio nini, ndio football. Sasa lazima cha kwanza kwa hapa alipofikia wawe na nguvu ya kuwabakisha wachezaji wao. Hiyo. Na kuna nguvu nyingine zaidi ya kuwaboreshea maslahi. Na nguvu nyingine ya pili sasa kuweza na wao kusajili, kununua wachezaji, kuacha free agent. Kwa sababu kuna wanane wale, kuna wakubwa wale juu sita, Sangala Ahli, sijui nani wale. Na yeye pia una wachini wako umewapita zaidi ya 100. Kuna yeye una uwezo hii hata anapoambiwa bana nataka striker, unaangalia okay, Mayele yupo pale Pyramid yeye. Odi Pyramid. Salamu alaykum salam. Kwa sababu ukiangalia mafanikio Pyramid na Yanga au Pyramid na Simba, Simba mafanikio makubwa kuliko Pyramid. Lakini why Pyramid akipiga odi kwako rahisi kukuchukulia? Mpunga kuona okay, haina shida. Ni mikakati tunaweka tu, nataka ndani ya miaka 4 au 5 natumia gharama hizi. Basi na hakika hizi gharama ukifanikiwa vizuri katika mashindano haya, gharama zako zinarudi.
Na hili ambalo linahusika ni kwamba sometimes mechi kubwa kama hizi ambazo zinawasaidia timu na klabu kufuzu, kuna kuwaga na donge nono sana. Umenigusia hapa kitu sijaelewa, milioni 500 afu watu wanapewa milioni 100.
Yaani viongozi mara nyingi katika mashindano haya wanatoa ahadi. Yaani ahadi mtu anaahidiwa, bwana, mkishinda mechi hii nakupeni kiasi fulani, si ndio? Sasa wachezaji wa Tanzania alivyo, huwa kila anapocheza uwanjani inamjia ile 500. Mwingine anajua ana madeni, mwingine labda akanunue gari, mwingine nyumba yake ndio kwanza ipo kwenye gagulo hapa anataka kaipandishe. Sio sana yeye. Mwingine kashaidiwa watu huko, unajua kwenye 500 hii tupo wangapi? 30 ukiganya hii siku sita 10, 20, 15. Sio mzuri. Kwa mtu ajitoa 100%. Alafu anakuja anakutana na sio kile ambacho alichoahidiwa. Yaani ndani ya ahadi kapewa ahadi nyingine.
Tutamaliza.
Yaani umeahidiwa milioni 500. Alafu siku imefika ya ahadi yako kutimiziwa, unaahidiwa tena. Yaani chukua hii 100 alafu utapewa 400 yako. Sio mzuri eh? Kwa hiyo sasa viongozi wanatakiwa sio hivyo. Wanatakiwa wawe kama wenzao walivyofanya. Wenzao mara nyingi wanadili na Maslahi mfano ukiingia robo finali unapata dola 650,000. Robo finali ukiingia. Ukiingia nusu unapata dola 800,000, na sasa hivi nafikiri imeongezeka sasa hivi. Inaongezeka sababu lengo lao atakafika mpaka dola 400,000 bingwa achukue. Na sasa hivi imeongezeka sana. Ushauri nzuri eh? Kwa kuongezeka maana yake wenzao wanadili na hizi pesa. Yaani bwana anza na bana, sikiliza. Si bana, Champions League imeanza, si ndio? Mkitoka hapa labda mpaka mkifika robo finali. Mkifika robo sasa kwanza preliminary huko mpaka first round, group stage, mpaka mkifika robo finali. Ikitoka milioni 600, ikitoka dola 650,000, yenu dola labda 250,000. Ushauri nzuri. Au yenu dola 300,000. Hiyo baki ya klabu. Maana yake hapo inakuja zaidi ya bilioni kama milioni 900 hivi na. Kwa mtu ajue mimi nikipambana hizi mechi zangu hizi, baki kifika robo finali tuna milioni 900. Alafu baada hapo naambia okay. Mkitoka hapa nusu finali mpaka mkifika finali, sasa kuna dola sasa labda kama dola mfano labda dola labda finali yochoka kama dola ukipelekea kwa dola milioni 2.5 ilikuwa. Si ndio? Wewe unaambia bana dola milioni 1 yenu. Bana wanafanya hivyo wenzao. Yaani kwenye ile biashara ile ndio mmo mnagiana, sio mtu atoe mfukoni. Ndio maana ukuta hawasumbuliwi. Kwa maana yake wale umewapa nyavu wakavue. Hauwapi samaki. Maana yake bana nyavu hii hapo. Haya, kavueni hela hizo mpaka robo finali tupate ni 300 mimi yangu klabu inabaki na 350. Na maisha yao niko pale pale. Kwa wakavue kwa nyavu. Maana yake wakishindwa sasa, wewe una deni kiongozi. Wao wenyewe ndio wameshindwa kujitafutia hiyo. Si ushapa nyavu? Bwana, tupo robo hapa. Mkifika finali, bingwa achukua sangia dola milioni 4. Dola milioni 2 yetu, milioni 2 yenu. Makio bilioni 4 hiyo. Kwa hiyo mtu anaona sijitoe hapo. Yala milioni 4 hii hapa hii. Kwa kiplus na ile 300 kule. Kwa hiyo inakuwa dola milioni 2 na laki 3. Unaona, bilioni 5 mpaka 6 hiyo. Tupo watu wangapi? 30 tukigana hapo. Kila mtu akose 200 200 milioni. Kwa nini asijitume vijana? Wajituma.
Bwana, tumalizie na swala la Feisal Salum. Kiwango kama kinazidi kushika kasi na tunamwongelea top scorer wa NBC Premier League sasa hivi.
Fei ni mchezaji ambaye amekuwa siku baina siku. Toka alivyotoka zake Zanzibar kuja hapa Tanzania bara, kaanza ukiangalia klasi yake kila msimu ulikuwa inaongezeka. Lakini iliongezeka zaidi alipohamishwa position na Nabi kutoka kuwa kiungo kwa wakati namba 8 mpaka kutoka namba 6 hadi namba 8 mpaka kuwa attacking. Pale ndo sehemu yake sahihi. Kwa pale amekwenda kuimarika zaidi. Anatengeneza nafasi na anafunga magoli. Timu unaona ashuki, anapanda. Ukiangalia namba zake za msimu wa miwili nyuma, msimu ulioisha ule wakati yupo Yanga na ule msimu ule wa Yanga ule, hii kasi unaona sasa hivi ndio ule msimu wa Yanga. Kama ingekuwa haikutokea mitihani, basi sasa ingekuwa kama angemaliza kama hivi. Ansangia angefikia tu kama hii. Yaani angekuwa na mwisho huu unaoona huu. Huu. Huu, hii unaiona magoli 11, sio assist ngapi huu. Angekuwa na mwisho kama huu kwa msimu ule. Lakini kwa bahati mbaya itokee mitihani akashindwa kuendelea. Lakini sasa hicho unachokiona hichi ni klasi nyingine sasa ameiweka. Umeshakuwa mzuri, ameiweka na ogopa mchezaji anakuwa ameshaondoka katika midomo ya Simba na Yanga. Yaani katika macho ya Simba na Yanga kashaondoka. Lakini bado yupo katika midomo ya mashabiki wa Simba na Yanga. Feisal yupo kwenye macho ya Simba na Yanga. Lakini bado anaishi katika midomo ya mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa sababu gani? Kutokana na kasi yake na performance yake ambayo anayoonyesha. Sababu nzuri. Kwa hiyo naona ana room bado, sababu anaonekana ni mtu ambaye anajifunza na amebadilika sana. Kabadilika sana, kabadilika zaidi. Ukimwangalia kuna vitu vingi alikuwa hana. Fei alikuwa sifa yake kubwa anaonekana anapenda kupiga mashuti ovyo. Sasa hivi apige mashuti ovyo. Fei alikuwa anaonekana atengeneze nafasi, sasa hivi anatengeneza nafasi, ana assist 5 she. Assist 5. Jana kuna pre assist moja alipiga hapo kwenye goli la Ayubu Lyanga mechi ya jana alicheza juzi, alianzisha yeye movement nzuri tapo, alichukua mpira akautia kwa Edinado, ile pia assist ile. Nado akaitia cross ule akafunga. Kwa hiyo sasa hivi ana pre assist nyingi, ana assist nyingi, assist 5. Kwa sababu anaongoza kwa assist na goli, ana assist ngapi?
5 6 yao ya
6. 6. Yeye ana 5. Kwa hiyo unasomeka kwenye dashboard la magoli na dashboard la assist, si jambo dogo. Hizo sifa alikuwa nazo Lionel Messi pekee ndio na sifa hizo za kusomeka kwenye assist, kusomeka na kwenye magoli. Kwa Faisal amezichukua hizo, na ukimwangalia afya yake, umbile lake, sura yake, nguvu yake, kasi yake, inaonyesha kwamba si mchezaji wa kushiwa leo wala kesho. Ndio nikasema kwamba anazidi kuimarika kila siku anazidi na kwa bahati nzuri wachezaji mpira wengi ambao wale wataalamu wale, mpira unapohama katika mwili unakuja kwenye akili, na ndicho ninachokiona kwa Faisal sasa hivi. Kwa hiyo mwanzo anacheza tu kutumia mwili wake, utoto wake ndio atafaitoto. Lakini sasa hivi sasa naona anauhamisha kwenye mwili na kuuleta kwenye akili. Sasa mpira ukishafika hapa she, wewe kwa nchi hii ambako anaingia kaburini. Kwa sababu mwanachama yule leo anamtaka, kesho yeye huyo baba tusamee. Kwa sababu ni mtu ambaye kashawajua. Tumia sana akili. Tapiga sana hela, ndio Faisal.
Unamuona anasalia Chama, tabaki unaelekea ukingoni.
Sasa hapo maki kuna kusalia afu na kuwatia tu wazimu. Sasa hivi anatia tu wazimu. Pale si wazimu pale, maki pale sasa akiazima simu nachanganyikiwa. Lakini kiafya zaidi. Kuna wakati mtu kama ulishaamua kutaka kumwacha aende, unamwacha tu. Yaani wenyewe itamalizani katika engo nzuri, katika engo ya amani. Kwa maana tunashukuru bwana, kwa heri, kwa heri. Lakini sasa tatizo hiyo kwa heri yake anaenda wapi? Na ukimwangalia Chama sio mchezaji ambaye atakubali kwenda kumalizia Zesco saizi au Zanaco huko. Hayuko tayari. Wakati hela anaona kabisa hela ipo hapa nyingi, tumpeleke Zanaco kwa akachukua dola 2000. Maana Zanaco dola 2000 signing fee huko mpaka dola 5000. Yaani ndio mtu kavunja rekodi dola 15,000. Zanaco huko, Zesco huko. Chama mzuri. Alafu anaona kabisa huku zipo za wasiokuwa na utimamu.
Kuna pesa zimeelea.
Unajua mpaka $300 mpaka 400. Sasa ule unajua hauwashi kwa mapenzi tu kwamba anaipenda klabu yake. Sababu hapa kati itaka kuondoka vibaya. Yaani ile ingeenda Zambia hii. Iliondoka hapa kati, ile ingeenda Zambia. Kwa sasa hapa ili nisiende Zambia. Yaani mjinga kwa kusema bana yaishe. Yameisha. Sasa si yameisha. Sasa nyinyi nafanya kitu ambacho sasa nyinyi mkija mezani msiye na makadirio tena. Na kuna wakati watu wanaweza kukadiria bana kuna dola 20 hapa. Kwa utabaki ama si ndio? Na itabidi bana nachukua na shida. Afu na muda sasa hakukadirii. Wanakwambia tunafanyaje? Sasa hivi kufikia mpaka sasa hivi muda huu Chama ipo watu tunafanyaje?
Ati watu wazima.
Tunafanyaje? Sababu na hakika sababu hata vilabu vingine kwa jinsi alivyo mwanachama wasema yeye tabu linza kiwe. Lazima nao ataanza mazungumzo. Kwa unapigwa na message tu. Nani huyo? Ricardo Momo.
Tunafanyaje?
Kwa mwanangu tunafanyaje sasa?